Kwanza kama tulivyopewa dhamana na serikali yetu kwenye kusimamia upande wa ukuzaji wa michezo, sasa mashindano yetu haya yatakuwa hususan kwa michezo miwili ambayo tumeamua kuanza nayo, ambayo kutakuwa kuna mpira wa miguu pamoja na mpira wa pete kwa mabinti wa kike. Kwenye upande wa mpira wa miguu, makanisa yaliyoweza kutoa timu ni timu 8. Hivyo utaratibu ambao tutaweza kuanza nao, tutaanzia kwenye kutokea mfumo wa group stage ambazo zile timu zitaweza kukutana zote. Baada ya hapo tutaingia kwenye upande wa nusu fainali, kisha baada ya hapo tutasogea mpaka kwenye kipengele cha mshindi wa tatu mpaka kufikia fainali. Mashindano yetu kwa hawa watoto kama ilivyo ni watoto wa hali ya chini, sisi tumejitahidi kadri ya uwezo wetu kuwapa uhusika na kuwapa ile hali ya wao kujihisi kama wanacheza mashindano makubwa zaidi, kuanzia kwenye mfumo wetu wa zawadi mpaka kuwatengezea mifumo ambayo itawafanya wao waweze kuvutiwa na ule mchezo wanaocheza na kutamani kuendelea. Hivyo kutakuwa kuna zawadi za top scorer ambaye kimsingi kabisa tumemwekea kiatu cha dhahabu ambacho hata wachezaji wa ligi kubwa huwa wanapewa endapo watafanikiwa kushinda. Bila kusahau kwenye upande wa mchezo wa mpira wa miguu kutakuwa kuna zawadi ya mchezaji bora hapo hapo, na vile vile kutakuwa kuna makombe na medali kwa lengo la kuwawekea wao kumbukumbu. Vile vile kwenye upande wa mpira wa pete tutaanza na, kwa sababu washiriki hawako wengi kihivyo, tumeenda kuweka kwenye mfumo wa knockout stage. Baada ya hapo itaenda mpaka kwenye fainali, nusu fainali kisha fainali. Lengo la kufanya hivi ni kuwafanya watoto wasijihisi wapweke, wajihisi kwamba sio kiimani tu, ila wanaweza wakafunguliwa kwenye njia nyingineyo hata ya kimichezo, kwamba sio kiimani tunakuwa watumishi, wanaweza wakawa wamewekwa kwenye mikono salama ya makanisa, ila pia makanisa yakawa chanzo ama chachu cha mtoto kuweza kunyanyuka kwenye mfumo wa kipaji chake na kuweza kujiendeleza. Hivyo kama alivyosema MC, mashindano yatachezwa kwenye uwanja wa Ukonga Magereza, huku tukitarajia fainali yetu kubwa iende pale uwanja wa JK Youth Park. Fainali zote mbili za mpira wa pete pamoja na mpira wa miguu zote zitachezeka hapo. Hivyo ningependa kuwakaribisha siku yoyote kwenye hizi wiki tatu ambazo mashindano yatakuwa yanaenda ya group stage. Baada ya hapo mwezi ujao weekend mbili tena nyinginezo ambazo zitakuwa zinaendelea, tutaingia hatua ya nusu fainali mpaka fainali ambapo itaangukia siku ya tarehe 17 mwezi wa 7. Kwa hiyo ningependa kuwakaribisha sana, na vile vile ningependa kumshukuru Bwana Mchungaji pamoja na kanisa kwa ujumla kwa kutupa dhamana NASS Sports Solutions, ila pia kuwa chachu ya kusaidia serikali yetu kwenye sera ya ukuzaji wa michezo na kueneza michezo kwenye nchi yetu. Asante sana.
Nilikuja hapa Dar es Salaam mwaka 2012 kwa ajili ya kufanya ushirika wenza na makanisa mbalimbali hapa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo yako makanisa 13 ya madhehebu mbalimbali ambayo yanashirikiana na shirika la Compassion kwa lengo la kumkomboa mtoto katika hali ya umaskini na elimu na afya na kijamii. Kwa hiyo sisi kama makanisa mbalimbali kama nilivyosema, likiwemo ambalo mimi nalisimamia. Mimi ni askofu wa kanisa la Betheli, liko mtaa wa Yombo, kata ya Kiwalani, wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Lakini yako makanisa kama vile Tanzania Assemblies of God pale kwa Askofu Mwiche Kizuiani Mbagala. Tuna makanisa ya AAC Kongowe, tuna makanisa ya Methodist Msasani, mojawapo pia tuna kanisa la Nayos kwa Askofu Masota. Tuna makanisa pia ya KKT kama vile Kisarawe. Tuna makanisa pia kwa mfano Mennonite pale Nyantila. Na kwa hivi jumla yake ni makanisa 13, EAGT pia Mtoni kwa Siali. Na katika hayo makanisa ambayo kwa ujumla kazi yetu kubwa ni kumlea mtoto na kumkomboa katika maeneo hayo manne kama nilivyosema. Kielimu, watoto wetu wanasaidiwa ada katika shule mbalimbali za serikali na za private. Wanasaidiwa uniform. Kiafya, watoto wetu wanapata matibabu, miongoni mwao wana kadi za bima, miongoni mwao tuna hospitali maalum za serikali ambazo tumeingia mkataba. Kwa hiyo mtoto akipata ugonjwa wowote Anaenda kwenye hospitali za serikali ama zile za private ama sehemu zingine ambazo anaweza kupata matibabu bure.
Nataka muone kwamba sio tu mpira kwamba wanaupenda wanauzungumzia, walishaucheza. Nataka hili ni tukio zito sana. Father, wape mbili tatu. Twende. Aya, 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 aya. Wewe, twende, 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 twende. Asante sana, asante sana. Makofi sana. Asante sana. Baraka zimetaradadi. Father, hapo hapo ulipo, naomba usimame. Bwana Nasi, naomba uje kwa mbele.